Jamani, wezama.
Be,
Kwani ulikuwa unajifukiza?
hamna. Nilikuwa naweka vitu vizuri tu hapo eh.
Ah, ulikuwa zako ndani. Ah, okay, okay.
Mm.
I see. Sasa mimi nimekuita nina jambo la msingi.
Mm. Mm.
Sawa, na jambo la msingi, unajua hivi vitu vinaenda kwa mawasiliano.
Mm.
Sawa, hivi vitu vinazungumzika.
Mm.
Sawa. Mimi kama mkuu wa eneo hili, mkuu wa kaya hii, na mimi sio mwenye nyumba, mimi itatoka pauni pauni 20,000 20,000 kwa kila mtu.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Ehe. Lengo la kutoa 20,000 20,000,
Mm.
tunatengeneza sauti yetu, sawa.
Mm.
Tumkatae mwenyekiti, ambako pale tunakubaliana mwenyekiti wetu awe Bialo. Kwa tunamtoa Keito, tunamweka nani? Bialo. Nishaongea na watu wote, nimewaambia wakae vizuri na kadi zao, 20,000 20,000 nawapa keshi, lakini tukienda pale, yes, ameita kikao, tunamsikiliza kikao chake, lakini lengo letu la msingi ni kumtoa pale alipo, tunamweka mwenyekiti mwingine.
Mm. Wewe huyo Bialo una uhakika naye?
Hmm?
Huyo Bialo una uhakika naye?
Ngoja nikwambie, unajua yule Keito anapenda vitu vya makaratasi makaratasi, ila Bialo ni mtu ambaye sasa hivi atoke mpigia simu hapa kumwambia mwenyekiti, bwana, mimi hapa biashara yangu imekaa vibaya, natakiwa 50,000, inaingia 50,000 chap.
Mm.
Lakini Keito atataka hiyo 50,000 na kujaji inaenda wapi, matumizi ya 50,000, chama kitarudisha kitu gani, lakini baada ya muda fulani inatakiwa 50,000 iletee kitu fulani.
Si ndio utaratibu lakini huo wa uongozi.
Utaratibu upo ili uvunjwe. Kwa utaratibu ule mara ya kwanza tuliona uko sawa, ila sasa hivi hauko sawa.
Kwa hiyo nyinyi mnataka watu ambao wanavunja utaratibu.
Sio nyinyi, sisi na wewe uwepo, tuvunje utaratibu, tunamtoa Keito tunamweka Bialo.
Sasa mimi nakuuliza kwa sababu tunavyoingia na maana tunaenda kulivaa kwa pamoja. Na kuuliza kwa umakini ili nijue kama naweza kushiriki ama sitaweza.
Tunakuwa timu We kushiriki lazima, wewe si mpangaji wangu. We hiki chama mimi si ndio nakwambia ingia.
Ah,
Hiki chama nani anakuambia ingia?
naweza nisishiriki chama chochote.
Ngoja kwanza. Mimi si nimekwambia ingia kwenye hiki chama au nani?
Ah, wewe.
Na mimi si ndo mwenyeji wako hapa.
Mm.
Mpaka sasa hivi una miaka 4 sio 5 hii, unaona faida ya kile chama ni kwa sababu ya sisi tumesimama. Sasa sisi wenyeji tunasemaje? Tunatakiwa tumtoe yule. Wewe isikupagawishe 20,000.
Ah.
20,000 hiyo nakupa kwa sababu ya kuacha vitu vyako.
Mm.
Tunaenda pale tunakuwa na jambo, bwana hatumtaki huyu, na pale tunasema hivi, tukifika pale tunasema bwana sikiliza. Akiongea pale tunamsikiliza kwa makini. Akisema mwenye maoni mimi hapa. Bwana mheshimiwa, uongozi wako umetukuka, uongozi wako mzuri, lakini hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho.
Eh.
Kwa manufaa ya chama chetu tunaomba wewe utupishe aingie nani? Bialo. Kwa sababu gani? Sera za Bialo nzuri. Unajua chama chetu, unajua kitu alivyoingia alisema tunatakiwa tuwe na bodaboda ngapi?
Nakumbuka.
Alisema tunakuwa na bodaboda 20. Eti bodaboda 20 hatuna. Eti kaenda kununua mashine eti ya kusaga. Kaenda kuchimba kisima eti maji. Mpaka unataka ujiulize huyu anataka mbunge. Mbona chama anaenda kukiharibu? Tungenunua bodaboda. Yeye kaenda kuweka mashine ya kusaga. Sawa kweli eneo letu lote lilikuwa mashine ya kusaga hakuna, mashine ile pale. Lakini mbona tuambie haya imeingiza shilingi ngapi mashine mpaka sasa hivi? Haya.
Baba. Sijui ningekuacha maana nasikia usingizi nikapumzike kidogo.
Yaani ukalale mapema namna hiyo kwa sababu gani?
Ah, naona nasikia usingizi.
Kwa mimi maneno yangu yanakuwa kama dawa za kulevya, ushalewa.
Ah,
Kwamba wewe unaonekana kabisa ni utake kushirikiana na sisi kwenye hili jambo, utaki kushiriki.
nilikusikia nakuelewa.
Wewe uko upande wa Keito.
Ah, siko upande wowote kwa sasa. Labda nikilala nikiamka naweza kupata mawazo mazuri nikakujibu kwamba naweza kuendelea na upande wako ama sitoendelea na upande wowote.
Kwa mpaka ukalale.
Nikapumzike kidogo. Hata hivyo nimesimama hapa muda mrefu.
Ukalale saa hizi kabisa mapema yote unaenda kulala.
Kwa usingizi ndio utaamua Keito aendelee au asiendelee.
Nasikia usingizi.
Kwa hiyo hata hiyo 20,000 wewe mpaka ukiamka, mpaka ukiamka.
Au usinipe kwanza, Ndio nitaichukua.
Wewe mnafiki. Yaani nimegundua mnafiki. Na ndio maana mtu anaweza akaenda kugombania kitu anapata kula moja kati ana watu zaidi ya 6 nyumbani kwake. Nimegundua wewe mnafiki. Na bora nilivyokujua mapema.
Sina maana hiyo.
Hamna, bora nilivyokujua mapema. Wewe ungenisumbua.
Mimi mtu mzima nina maamuzi.
Wewe mnafiki, usiseme maamuzi.
Niache nifanye maamuzi sahihi.
Hili swala la timu, tufanye team work. Hili swala la timu. Mimi ndo nimefanya organization hii, lazima Keito atoke. Keito, nisikilize. Haya, alisema ataleta mbegu. Mbegu gani Keito kaleta? Naongea utaki kunisikiliza, yani uko serious na usingizi.
Wewe hapa ni sehemu yako, unaishi hapa, unajua mipaka yako. Sisi ni wapangaji, tutazunguka, tunaweza kupanga kokote. Leo niko kwako, kesho siko kwako. Naenda kupanga nyumba ya huyu mpinzani wetu je?
Kwa hiyo wewe kumbe una utaratibu wako. Sawa. Basi mimi nimejua mbaya atoki mbali, mbaya anatoka humu, na mimi nimeshangaa. Kwa nini mimi nikikaa hivi nakorofuka?
Sina maana hiyo. Sisi binadamu hatuwezi kuvaa ubaya wa watu.
Mimi sijawahi kukoroma. Mimi sikoromi, mimi sikoromi, mimi usiku na koroma, kumbe kuna watu wananikaba, ni wewe unaniongelea vibaya.
Sisi familia zetu ziko mbali,
Mimi nashangaa. Kwa hiyo familia zako kama ziko mbali, ndio tusimtoe mtu kwenye chama. Ndio tusimtoe mtu kwenye chama. Tusimtoe mtu kwenye chama. Aya, hapo tu anaongoza kikundi cha watu wachache. Aya, huyu angekuwa anaongoza chama cha serikali au angekuwa anaongoza chama sio cha upinzani au angekuwa anaongoza chama kinachotaka madaraka? Tungekuwaje?
wote hawako sahihi, ila
Nisikilize mimi. Sasa mimi nasemaje? Wewe utake kulala, usitake kulala, nimekujua wewe ndio mbaya, wewe ndio mnafiki wetu. Eti utaki kujadiliana swala la kutolewa mtu kwenye chama chetu mpaka eti ulale uamke na 20,000 utaki. Aya, kwa nini usiende kulala na hiyo 20,000? Kwa nini usichukue 20,000 ukaenda kulala?
ukichukua hela maana yake umekubaliana na yote ambayo umesema wewe.
Kwa hiyo wewe hujakubaliana na wewe hujakubaliana.
Si ndio maana nikaomba muda.
Sawa. Sawa. Sasa kama Keito ataendelea na hiki chama, wewe unahama. Ehe, nakwambia.
Sasa hata kama mimi sitofanya chochote, sitoshiriki chochote.
Unahama, unahama. Wewe usiposhiriki ina maana kama zilitakiwa zipigwe kura 20 za Keito atoke pale kwenye kiti, ina maana 19 lazima tutahoji huyu mmoja anafanyaje. Wewe utatoa maelezo yako, si umekata 20,000.
Sasa na nyinyi mnajua yeye kajipangaje? Mpaka unataka kunilaumu mimi unihamishe bure, unajua yeye kajipangaje?
Swala yeye kujipanga hatutakiwi kulijadili kwa sababu sisi ndio tunaandaa mpango wa yeye kutoka. Yeye ajipange asijipange, sisi tunatakiwa tumtoe. Na tunamtoa kwenye mfumo gani? Tunamtoa kwenye mfumo ambao kwanza tunamwambia tulikubaliana unanunua pikipiki 20 za chama, wewe umeenda kutengeneza mashine, alafu mapato na matumizi tulitakiwa tusomewe kila siku. Yeye anasema kila baada ya miezi mitatu. Yeye nani? Kuna siku atasema sisi sio wanachama, chama cha kwake. Wewe ulifikiri hilo? Alafu Bialo, wewe jiulize, Bialo hapa tu kusema yeye awe mwenyekiti tayari anatoa 20,000 20. Vipi akiwa mwenyekiti? Hatuwezi tukapewa mishahara sisi? Oh, umeliona hilo? Tumchague Bialo anatoa 20,000 20. Au sema nikupe 20,000.
Acha nikalale kwanza.
Bado tunabishana. Unaendelea kukinzana. Wewe unahama. Zama unahama.